Urusi wakati huu inapokuwa inapambana na mataifa mengi hasa ya magharibi, inatumia nafasi nyingine ya kufanya ujasusi katika mataifa mengine. Urusi ambayo inatumaini kwamba pengine kuna baadhi ya mataifa yanatumiwa na Marekani hasa yale ya Ulaya, inaamini sasa ni wakati wa kuendeleza ujasusi kuhakikisha inazidi kuwa salama. Hata hivyo, hili linawavuta watu wengi kuona kwa nini Urusi inatumia maafisa wake kufanya ujasusi katika mataifa ya watu. Huko nchini Sweden, maafisa watano wa Urusi wameondolewa huko Sweden kutokana na kazi ya ziada ya kufanya ujasusi katika taifa hilo. Uswidi iliarifu Urusi siku ya Jumanne kwamba wafanyakazi watano wa ubalozi wa Urusi huko Stockholm waliombwa kuondoka nchini kwa sababu walishukiwa kufanya ujasusi. Waziri wa mambo ya nje wa Uswidi Tobias Billström alisema shughuli zinazodaiwa za watano hao haziendani na hadhi yao ya kidiplomasia. Billström amesema balozi wa Urusi nchini Uswidi Viktor Tatarintsev aliarifiwa kuhusu kufukuzwa kwao. Huduma ya usalama ya Uswidi ambayo inajulikana kwa kifupi SAPO hivi karibuni ilipokea orodha ya majina ya maafisa wa kijasusi wa Urusi wanaoshukiwa, shirika la utangazaji la Uswidi SVT limeripoti. Shirika la usalama wa ndani limesema kila mwanadiplomasia watatu wa Urusi nchini Uswidi ni afisa wa kijasusi. Uswidi pia iliwafukuza wafanyakazi watatu wa balozi wa Urusi mwaka mmoja uliopita. Nchi jirani ya Norway ilisema wiki mbili zilizopita kwamba ilikuwa ikiwafukuza wanadiplomasia 15 wa Urusi wanaotuhumiwa kufanya ujasusi. Makampuni ya utangazaji ya umma ya Denmark, Finland na Norway na Sweden yaliripoti wiki iliyopita katika uchunguzi wa pamoja kwamba Urusi ilishukiwa kufanya ujasusi katika maji ya bahari ya Baltic na bahari ya Kaskazini kwa kutumia meli za uvuvi za raia, meli za mizigo na mashua. Kwa mfululizo wao ulioitwa Vita vya Kivuli, watangazaji walichambua eneo hilo la baharini na maeneo ya meli za Warusi. Walisema data hiyo ilifichua mifumo ya kujitiliwa shaka ya meli hizo, haswa karibu na mashamba ya upepo wa bahari, mabomba ya gesi na nyaya za umeme za chini ya bahari, data hizo zilieleza. Kipindi kipya kimepangwa kuonyeshwa Jumatano. Kwa kushtushwa kwa uvamizi wa Urusi nchini Ukraine mwaka jana, Uswidi na jirani yake Ufini zilituma maombi ya kujiunga na NATO mnamo mwezi Mei mwaka 2022 kutafuta ulinzi chini ya mwamvuli wa usalama wa shirika hilo. Finland ilijiunga na muungano wa kijeshi mnamo Aprili 4. Hata hivyo, pingamizi kutoka kwa wanachama wa NATO ambaye ni Uturuki na Hungary zimechelewesha mchakato wa Uswidi ambayo imeepuka ushirikiano wa kijeshi kwa zaidi ya miaka 200. Hata hivyo, Urusi imekanusha kwamba baadhi ya maafisa wake wanafanya ujasusi katika nchi za majirani zao ama zinazoshirikiana nazo. Wakati huu Urusi ambayo inatajwa kufanya udukuzi katika maeneo mengi, inatajwa pia kuwa inahatarisha maisha ya baadhi ya nchi, kwani wanao uwezo wa kufanya udukuzi na kuchukua taarifa nyeti katika mataifa yao. Mtazamaji wa The Hill TV Tanzania, ni kusihi tu uendelee kulike, kucomment, lakini pia kusubscribe channel hii upate taarifa hizi kwa mapana kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania. Naitwa Damu Hussein, endelea kuwa nasi wakati wote kupitia hapa hapa The Hill TV Tanzania.